Hello.
Halo, mtumishi wa Mungu Rose Muhando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu, amen, amen. Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko Dodoma.
Uko Dodoma. Mara ya mwisho nilikuona Arusha kwenye kanisa la Safina.
Ndio.
Naam, na uliwasha moto kwelikweli maeneo yale bwana.
Amina, asante.
Ulitubariki, nilishindwa tu kuja na kukushika mkono na kukuambia kwamba niko mazingira haya.
Ni kweli pia hata watu walikuwa wengi.
Ya, watu walikuwa wengi sana bwana. Sawa, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii posti yako bwana imevuma kwelikweli, kila mtu anairepost bwana.
Pia.
Bwana Rose Muhando anataka mme mzungu.
Mume mzungu mwenye hela, sio mzungu ngozi. Nataka mume mzungu mwenye hela.
Kumbe mzungu mwenye hela.
Ni mzungu mwenye hela, sio mzungu ngozi.
Sio wazungu wa Kariakoo wale.
Sio wazungu wa Kariakoo, tunadili nao, tunaishi nao, tuna vitumbua mtaani hamna. Nataka mwenye hela.
Sawa, kwa nini uliamua kuamua maamuzi hayo kwamba unataka mzungu mwenye hela mwaka huu?
Ni choice yangu kwa sababu Biblia inasema na ninyi mkikaa ndani yangu ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa.
Aha.
Kwa hiyo Mungu anachotamani, anachotaka kuona kutoka kwako, unataka nini kutoka mikononi mwake? Na anasema njoni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haja zenu. Kwa hiyo hoja yangu yenye nguvu kwa mwaka huu, Mungu anipe mume mzungu mwenye hela, sio mume mzungu ngozi. Anipe mzungu mwanaume wangu, nipate mwanaume wangu mzungu mwenye hela, ili pia anisaidie kutoka hatua moja nilionayo kwenda hatua nyingine, kwa sababu hata hii huduma ninayofanya inahitaji pesa pia. Ili na mimi niweze kwenda international inahitaji pesa, kuna promo, kuna vitu vingi.
Ndio.
Nataka kwenda kuhubiri vijijini, kunatakiwa kuwa na magari ya matangazo, majukwaa makubwa. Sasa kama huna pesa unaendaje? Maana Biblia inasema basi wamwaminije yeye wasiyemsikia? Wamsikiaje pasipo mhubiri? Na watahubirije wasipopelekwa? Nini kitanipeleka? Si ni pesa. Kwa hiyo pesa nipate wapi? Biblia inasema kwamba pesa zote za kwetu sisi wana wa Mungu ziko mikononi mwa watu. Kwa hiyo Mungu anajua kuna pesa zangu kutoka kwa mtu mmoja za kunisaidia kuhubiri Injili. Sasa nitahubirije? Nimwambie Mungu nipe pesa mimi, kuna wazungu wana hela huko wako wamekaa. Kwani wazungu si wengine wameolewa na Masai huko? Wameolewa tu na Wamasai tu huku wapo, wametoka Ulaya na mahela kibao, wameolewa na Wamasai. Sasa na mimi kwa nini nafasi hiyo nisipate nikaolewa na mzungu mwenye pesa, ili nirahisishe tu mambo mengine yaende sawa, badala kuanza kunung'unikiana na wachungaji kila siku.
Sasa ndio.
Ukimwambia mchungaji labda naomba milioni 2, unakuta baba hana, unanielewa? Yeye mwenyewe pesa hana, lakini anatamani uende, na wewe unatamani uende, lakini pesa huna, nauli huna, unanielewa? Kwa hiyo mimi nikipata hizo pesa nitahubiri kwa urahisi sana.
Ndio.
Nitanunua majukwaa makubwa, nitanunua vyombo vya muziki vikubwa. Mimi natamani kuhubiri kuliko ambavyo watu walishawahi kunijua kwamba naimba. Naimba, nataka kuimba zaidi ya vile ambavyo nimewahi kuimba. Nataka kuhubiri zaidi ambavyo nimewahi kusimama watu wakinisikia naongea. Lakini yote yanahitaji pesa.
Sawa, sasa hapo kuna maswali ya Watanzania lakini pia na watu wanaoishi nje ya Tanzania, nataka uyajibu maswali hayo. Swali la kwanza wanasema kwamba mbona Tanzania au Afrika Mashariki kuna Waafrika ambao wana pesa tu, kwa nini mzungu?
Unajua maisha ni kupanga, panga ni kuchagua. Mimi choice yangu nataka mzungu. Sijasema Waafrika hawana hela, sijasema Afrika sijui wakoje, mbona nimezaa nao, nataka tu mzungu. Hilo ni chaguo langu mimi. Unajua kuolewa au kuolewa ni mtu anachagua niolewe na nani. Mimi nasikia ndani, maana mapenzi yanaanzia ndani. Kwa hiyo nimesikia kutoka ndani ya moyo wangu nataka mzungu.
Sasa hivi una watoto wangapi sasa hivi?
Watatu.
Una watoto watatu. Na baba yao ni mmoja eh?
Hapana. Kila mtoto ana baba yake.
Hiyo story ilikuwaje tena hiyo mpaka kila mtoto na baba yake tena mtumishi?
Si maisha yangu huko nilikoanzia kabla kuitwa Rose.
Aha. Sasa hapo umeweka vizuri, maana Watanzania wanatamani kukujua. Hivi unajua kama Watanzania wanakupenda sana?
Kabla kuliko kawaida. Mimi ndugu zangu hawa wa Tanzania wananipenda mno.
Yeah.
Yaani mimi ni ndugu yao kabisa.
Sasa Watanzania wengi sana walinitumia maoni yao.
Ndio.
Yaani wananisumbua, jamani tunataka tusikie sauti ya Rose Muhando kuhusiana na mzungu, lakini pia embu mpekue pekue kidogo kwanza tujue kuhusiana na yeye. Rose wetu jamani, Rose wetu, Rose wetu, Rose. Nikasema Nikasema mimi Rose Muhando ni rafiki yangu. Na, nikasema Timothy Malyi na Rose Muhando ni ndugu.
Ndiyo.
Ulikuja mara ya mwisho hapa na tuzo yako nikashika. Ngoja.
Kabisa kabisa kaka, kabisa.
Ngoja nikuulize sasa hapa. Kabla ya kuwa Rose Muhando ambaye tumekufahamu, huko nyuma huko, yaani mpaka ustaa unakukuta ulikuwa na watoto wangapi tayari?
Ndio, nilikuwa na watoto watatu.
Mpaka ustaa unakukuta ulikuwa na watoto watatu. Aha, sasa huko nyuma huko maisha kidogo yalikuwaje mpaka ikapelekea ukapata watoto watatu na kila mmoja na baba yake?
Si unajua maisha ya kijijini, alafu sasa mimi baada ya kubatizwa, suala la imani lilikinzana na familia yangu, wazazi wangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu. Nilikuwa Mkristo, kwa hiyo nikafukuzwa nyumbani, nikaishi maisha kama wanavyoishi watu wengine wa mitaani, na huko ndio alikonikuta maisha yote hayo.
Aisee, kweli wewe ni mwanamke wa shoka mpaka ukapambana mpaka ukapanda juu kweli kweli.
Yaani mimi shida moja, moyo wangu nilivyo kama Rose, mimi wasikubali kushindwa.
Ndio.
Mimi neno kushindwa, yaani kwangu mimi hakuna. Ila najua neno kupambana najua. Lakini kushindwa hakuna. Kwani walioweza wamewezaje?
Na wewe ushindwe una nini?
Na mimi nishindwe nina nini?
Sasa Rose Muhando, cha kwanza nikupongeze kwa sababu ni kama kuna maajabu fulani hivi ambayo nimeyaona kule mjini YouTube. YouTube kule ukipandisha nyimbo aisee, nyimbo inakimbiza kweli kweli mpaka najiuliza jamani, Rose Muhando ana nini? Yaani afana haupigi promo ya hivyo wala nini? Yaani nyimbo watu wanaishambulia sana kule YouTube.
Kaka, mimi sina ujuzi wowote ambao nimewazidi wengine, ila mimi niseme tu ni neema. Basi ni neema tu, kwa sababu mimi kwanza siri yangu maisha, mimi mwenyewe nampenda Mungu. Yaani sijui hata nikwambieje, mimi nampenda sana Mungu. Nadhani kwa niliyoyapitia mwingine angekuwa amepitia kama ya kwangu, angeshamwacha Mungu saa nyingi. Angeamua kuingia kuchaka na kufanya mengi, lakini mimi pamoja na magumu nimepitia, kwa sababu ninampenda sana Mungu. Number one katika maisha yangu. Ndio maana mimi mwenyewe nimeamua kukaa kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu naye ana tabia moja, anataka aone kama unaimba tu kwa sababu tu unataka kitu kwake au unataka kitu kwake ili uwe maarufu. Unanielewa vizuri? Yaani unasema hivi, mimi nataka niimbe, nikishaimba niwe nipate magari, nikishapata magari niwe maarufu, wanikome mtaani. Sasa mimi natamani niimbe, Mungu aniinue, kisha chochote nitakachokipata kitumike kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na hivyo ndivyo ninavyofanya.
Aha.
Kwa hiyo Mungu pia hilo analiangalia, lakini pia ni neema, Mungu ananisaidia.
Sasa huyu dada ni kitu gani ambacho kilimfanya akaanguka hapa katikati alafu sasa hivi anainuka tena? Yaani natamani kuona ile nguvu ya zamani. Wajibu kwanza hao watu ambao wanakuuliza kwamba wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaanguka hapa katikati. Maana zamani ilikuwa ulikuwa mgeni rasmi kwenye matamasha makubwa.
Mimi bado naendelea kuwa kwenye matamasha makubwa, japokuwa mengi siyafanyii nchini kwetu, la kwanza. Lakini katika maisha hakuna mtu anaweza kwenda juu tu hivi asipite mahali kwenye misukosuko, labda wewe sio binadamu wa kawaida.
Kweli.
Na unaona kama miaka 4 hapa nyuma niliumwa sana na ile story ya Nairobi watu mliona. Kwa hiyo hilo linifanya ninyamaze kwanza, nikae kimya, nishughulikie matatizo yangu yaishe, kisha baada ya hapo nimeendelea na safari.
Aha. Aisee, pole sana dada yetu mpenzi.
Asante sana.
Sawa, Sawa, ni nyimbo gani ambayo ya zile za zamani kipindi kile, ni nyimbo gani ambayo unaipenda kweli kweli?
Asante sana. Nyimbo za zamani kabisa.
Zile za kabla haujarudi kwa kipindi hiki.
Aha, nyimbo za zamani kabisa ambayo naipenda. Naona kama maono, kumbe Mungu ndivyo ulivyo.
Tupe kidogo kwanza, utubariki kwanza mtumishi, kwanza tuhubirie kwanza kupitia koo lako tulilolizoea.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Mungu. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma. Kumbe ndivyo ulivyo. Asante.
Hey, I say wewe ni gift from God, ni zawadi kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
Asante kaka, asante sana, asante sana.
Kabisa. Sasa neno la mwisho kwa Watanzania, sasa huu ni muda wako, neno la mwisho kwa Watanzania.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania, kwanza kabisa ni washukuru, na mimi hizi salamu zitawafikia. Na washukuru sana kwa kuwa support kubwa sana kwenye muziki wangu wa Injili.
Ndio.
Wamenisaidia kwa mambo mengi sana, kwa sababu pale nilipofanya vizuri walinitia moyo, pale ambapo napita kwenye misukosuko walisimama pamoja na mimi, wengine waliniombea, wengine hata wakajitoa nafsi zao.
Ndio.
Na jambo lingine, Ni watu ambao wananipenda sana. Hata wakisikia labda kuna watu wananishambulia kutoka mahali fulani, wanasimama kidete. Kwa hiyo hiyo mimi imenifurahisha sana na namshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuambia Watanzania kwa sasa, Mungu ameniinua tena, nimeinuka tena, nimesimama tena. Kwa hiyo mambo ni moto, mambo ni fire. Nitaifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zangu zote kuliko hata mara ya kwanza, maana nimejua ukubwa na ugumu wa vita. Kwa hiyo nitasimama kupambania injili mwanzo mwisho.
Sawa. Sasa Rose Muhando, mimi kama Timothy Mali na mimi nina la kwangu la mwisho kabisa la kumalizia. Unaviona ni kwa sababu gani wimbo wako wa Nibebe ulikuwa ni mkubwa kwelikweli mpaka leo hii? Yani mpaka leo hii ukisema Rose Muhando ina picha inayokuja ni Nibebe.
Lazima. Kabisa.
Kwa nini ulikuwa mkubwa sana ule wimbo?
Mimi ule wimbo ulikuwa mkubwa sana. Kuna sababu. Kwanza wakati wanaimba wimbo wa Nibebe, wakati naimba wimbo wa Nibebe, kaka yangu, nilikuwa napita kati kati ya moto. Unajua kuna majaribu na kuna moto.
Naam.
Ni kama unanielewa. Nilikuwa napita katikati ya moto. Niliteswa, nilikuwa napigwa, nilikuwa nadhalilishwa. Yaani moto alafu una kimbilio lolote.
Anikupiga nani tena?
Sawa. Basi nitaongea siku nyingine hayo mengine.
Sawa,
Lakini mimi ujue tu nilipita kwenye moto, nilipita kwenye mateso ambayo sikuwa na namna ya kujitoa katika hayo. Yaani kwenye ile mikono ambayo huwezi kujitoa. Nilipita kwenye mambo magumu sana, sana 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 sana. Na sipendi kuyakumbuka, lakini basi kwa sababu kitu kikiwepo kinabaki kama story na lazima kiongelewe.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nilipopitia haya baada ya kupita nikiwa Marekani Chicago naelekea Texas. Nilienda mimi Marekani huku na machozi, unajua kwenda na machozi.
Naam.
Nililia maana nitoka tu kwenye mateso nikafanyiziwa nilipofanyiziwa. Nimepanda ndege na machozi, nimeenda na machozi mpaka nafika kule na machozi. Nikiwa Chicago kwenye ndege Chicago naelekea Texas, ndio ni ule wimbo wa Nibebe Yesu Nibembeleze. Yaani kwa naimba huo wimbo nalia. Kwa ndio chanzo cha utunzi wa huo wimbo, sababu ya nilikuwa wakati huo natunga ndio na napita kwenye hayo saa hiyo. Kwa sikuwa na namna nyingine, sina kimbilio, nikamwambia Bwana Yesu, watu wote wanaweza kuanza kumshawishi mtu fulani akakufanyia ubaya akakubali, lakini wewe Yesu huwezi kukubali. Wewe ni Mungu ambaye ushawishi utafanya upendavyo. Nibebe unibembeleze, nibebe unichukue kwenye mikono yako, sababu nilikuwa naona nakufa.
Naam.
Yeah. Na ndio maana kwa sababu ule wimbo una sadaka ya machozi ndani yake, na ndio maana unaona ulivyotoka umekuwa hit, umekuwa mkubwa, na ni wimbo ambao mimi najua hautasahaulika maisha yote.
Kabisa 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 mtumishi.
Kaka. Kwa hiyo ulikuwa na sadaka ya machozi ndani yake.
Sawa, kwa wale ambao wanapitia kwenye magumu sasa hivi, kwa niaba yao embu waimbie kidogo, tunajua itakuwa ni faraja na uponyaji kwao.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi.
Naam.
Kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani, kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana.
Tulikula pamoja, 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 Bwana asifiwe kwa sana.
Tulikula pamoja, tulisali pamoja, kanisani pamoja, Bwana asifiwe kwa sana. Kumbe mwenzangu walikusudia kuniangamiza.
Kuniangamiza, nibebe, nibebe, anibebe.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, mikononi mwako niwe salama.
Rose Muhando, asante sana, asante sana, asante sana dadangu.
Asante sana, asante.
Nakutakia maisha mema na baraka tele, na ufanye vizuri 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 vizuri. Ile tuzo ambayo ulikuja nayo na nikaishika, uje na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine zijae.
Amina. Nimepokea na nitazimiliki zaidi ya hizo. Asante sana kwa maombi yako.
Amen mtumishi.
Amen.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.